Zingine za hapa Coco Beach, na kama tukizitumia vizuri haya maeneo, maana yake tutatengeneza ajira, tutatengeneza na mapato. Ni bahati mbaya sana baadhi ya wakazi wetu wa Kinondoni hawana utaratibu mzuri wa kuteketeza taka na kuzitupa. Tuna taratibu wa uzoaji taka kupitia wakandarasi wa aina mbalimbali pamoja na wananchi na kuzikusanya na kuzipeleka kule Pugu Kinyamwezi, lakini kuna baadhi ya wananchi wanaendelea kutupa hizo taka ovyo, na matokeo yake mvua zinaponyesha taka hizo zinakusanyika, zinakuja huku baharini, zinatuchafulia kabisa mazingira ya huku. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote wa Kinondoni tuhakikishe kila mmoja anakuwa ni kwenye vuguvugu hii la kuhakikisha Kinondoni inakuwa safi na salama kabisa, kwa kutunza taka hizi na kuzipeleka sehemu ambapo malori yatapita yaweze kukusanya. Tunajua hatari za kimazingira ni nyingi. Taka hizi si tu kuchafua mazingira na udongo na mandhari nzuri tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini taka pia zinaleta magonjwa aina mbalimbali, na mwaka huu tumepewa angalizo la El Nino. Kwa hiyo lazima tuendelee kuyatunza haya mazingira, kwa sababu tukitunza hivi El Nino ikija, mazingira yakiwa masafi haitakuwa shida sana, lakini El Nino ikija na mazingira ni machafu, maana magonjwa yale yanayotokana na maji machafu, tumbo kuhara na magonjwa mengine ya namna hiyo, na malaria, kwa sababu mbu watakuwa wanazaliana kwa wingi, tutakuwa nayo kwa wingi. Kwa hiyo niwashukuru wadau hawa, lakini nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Kinondoni kuhakikisha tunakuwa sehemu ya kuhakikisha mitaa yetu inakuwa safi na salama, ni sambamba pia na kufungua mitaa yetu mbalimbali, mitaro ambayo ipo kwenye maeneo yetu haya, ili iwe safi, mvua zikinyesha iweze kupita. Kwa hiyo tunaenda kutazama swala la taka kwa mwelekeo mpya kabisa, kwamba sasa tunaenda kugeuza taka kuwa ni rasilimali, kwa sababu tumeshaona tuna viwanda viwili, kimoja kiko Salasala, kingine kiko pale Bunju. Wanatumia taka zile oza zinazotokana na matunda mbalimbali yaliyooza na vyakula pale nyumbani, hivyo wanatengeneza mbolea ya kiorganic ambayo ni nzuri sana, na tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kupanda maua na kupanda miti na majani kwenye pembeni ya barabara na mbele za nyumba zetu. Kwa hiyo tunaendelea na uhamasishaji huu, lakini tunaenda kuona sasa namna gani tunashirikiana na wadau wanawekeza zaidi ili tuwe na kiwanda kikubwa cha kuchakata taka ili tutengeneze product za aina mbalimbali kama mbolea na product zingine zinazoweza kuzalisha. Kwa hiyo niwashukuru wananchi wote wale ambao wanaitikia hiyo, na niombe kila mmoja awe sehemu ya kuhakikisha Kinondoni inakuwa safi. Na tunaposema Dar es Salaam, tujue Dar es Salaam ni Kinondoni. Kama tuna ufukwe wa bahari wa kilomita 47. Kwa hiyo tunatamani wageni wengi waje kwenye mahoteli haya yakiwa maeneo masafi. Tunatamani na sisi wenyewe wananchi wa Kinondoni na maeneo mengine waje Kinondoni watembee kwenye fukwe hizi ili waendelee kufurahia mandhari nzuri, na tunatengeneza ajira kupitia hizo. Nashukuru sana.
Au umezungumzia kwanza, nikupe hongera, umewahi sana, tumefika tumekukuta sisi.
Nashukuru sana. Mimi tunaposema tunafanya usafi, ni kweli tunakuhamasisha wengine tufanye, kwa sababu huu ni wajibu wetu sisi sote kuhakikisha tunafanya usafi. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa taasisi zile zetu kama NEMC na taasisi zingine za kimazingira kwenye halmashauri kuhakikisha wanaendelea kusimamia swala hili kwa mujibu wa sheria. Wale ambao wanatupa taka ovyo na wale wanaozalisha zile taka ambazo sio rafiki kwa mazingira, tuendelee kuwasimamia ili uzalishaji huo uweze kukoma, kwa sababu tumeona kuna taka hapa zingine zinaoza safi, lakini zingine hazina dalili kabisa ya kuoza kesho, kesho kutwa. Sasa ni mbaya na tutamani kuziona kwenye mitaa yetu.
Okay.
Nashukuru sana.
Na hizi ambazo leo mnazitoa hapa, mnaleta gari maalum ya kuzichukua au kwaje?
Ya, tumeweka utaratibu mzuri, tuna malori yako hapa karibu, kwa hiyo tukishazikusanya tumeweka kwenye mfuko kama hivi, lori linakuja linachukua linapeleka Pugu Kinyamwezi. Lakini kama ambavyo nimesema, siku za hapa baadaye tunaenda kushirikiana na uongozi wetu wa mkoa, Mheshimiwa Albert Chalamila, tunajenga dampo la kisasa. Lakini pia baadhi ya maeneo tumeshaanza kufanya sorting, uchambuzi, hatuchanganyi taka zote. Zile taka zinazooza tunazipeleka sehemu yake kutengeneza mbolea, lakini zile zingine kwa ajili ya recycling ili ziweze kutengeneza product zingine na zingine ziweze kutumika reuse kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tunaendelea, lakini leo tunachofanya ni kukusanya kila aina ya taka, alafu lori linakuja linapeleka dampo kule Kinyamwezi. Lakini mwelekeo wetu ni Ganda la nyuma ambalo ni gumu la nje